Hujambo mtazamaji wa habari za Bango. Hii ndio channel pekee yake ambayo inakuletea the latest updates ya lifestyle ya wasanii wa Bango. Kama ndo kwanza unatazama video zetu, basi make sure unafanya kweli, una like na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. Na leo hii mtazamaji, tumepata fursa ya kuhang out naye mkurugenzi wa Msenangu Band. Mambo vipi jomba?
Mambo poa sana. Naam.
Vipi shughuli na kazi?
Nashukuru Mungu anatenda. Yeah.
Na muziki unakupelekaje by the way?
Vizuri kabisa, nashukuru Mungu. Yep.
Hivi majuzi tumeona kwamba umerelease nyimbo hata wiki haijaisha, umefanya ngoma na Dasa pale. Experience imekuwaje?
Nimependwa tena, imepokelewa vizuri. Mapokezi yake yamekuwa mazuri sana mpaka nasikia furaha. Yep.
Na mbona sasa hivi umeamua kufanya kumerge ya Bango na msanii wa Bongo pale?
Yeah, ni kupanua audience, kupanua fan base. Tunataka tubadilishe flavor katika muziki yetu, tusiwe hadi mahali tulianzia tuko pale pale tu miaka yote, hapana. Ni kuleta ideas zingine kwamba tukaweze kuvuka mipaka, tukaweze kuingia side ile nyingine pia.
So ni hii nyimbo hii peke yake na Adasa ama kuna zingine ambazo utafanya?
Nishafanya nyingi. Kuna collab nimefanya na Happy C. Nyimbo niko nayo nifanya kitambo tangu mwaka jana. Kama vile nimependwa tena, watu wanafikiri labda ni nyimbo nilifanya jana. Hapana. Nilifanya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka jana. So nilikuwa niko nayo tunangoja the right timing. Ndio nilipoona jana, kufikia jana nikapata kuna nafasi nzuri ya kuiachilia, nikaiachilia jana. Lakini sasa hivi kuna ngoma nimefanya na Happy C, kuna ngoma nimefanya na P-Day. Yeah, ngoma ziko nyingi sana. Yep.
Kama ngoma ngapi hivi?
Ngoma ambazo hazijareleasiwa ni kama zinafika ngoma 6. Yep.
So kwa hivyo mashabiki wakae standby kabisa.
Kabisa, hizo 6 zile zimekamilika, lakini kuna zile ambazo ziko studio zinaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo yani muziki uko mwingi, tukiamua kurelease ngoma sasa hivi, yani sasa naweza amua kwamba sita rekodi nyimbo nyingine mpaka mwaka uishe, na nika release tu nyimbo kila mwezi. So tuko vizuri. Yep.
Kabisa. So tukivuka pale upande mwingine pale ni kwamba sasa hivi katika band yako pale kuna mtu alitoka pale katika band yako pale. Hisia zako ni zipi kuhusiana na John Matata pale kutoka band ya Msenangu na kuingia Hussein Band?
Kutoka kwake, maybe nitasema nasikia nitammiss kwa sababu ni mwenzetu, tulikuwa tumezoeana, lakini kiupande wa kazi sisi tuko vizuri. Ile nafasi alikuwa anaicheza yeye tulikuwa tumempatia aicheze kwa sababu ni member wa band, lakini haijapunguza kitu chochote kwa kazi zetu. So hisia zangu ni kwamba nasikia kwamba nitamiss sana because tulikuwa tumezoeana, ni jomba wangu tena, wajua yule. Tulikuwa tumezoeana sana, yani hakuna jambo naweza fanya bila kumhusisha, lakini kwa hili yeye hakunihusisha. Sababu anazijua mwenyewe labda, lakini kwa kazi yetu kama Msenangu Band sisi tuko imara. Yep.
So wakati alipofanya ile move ile ilikuwa kama surprise.
Yeah, ilikuwa big surprise. Nafikiri ndo the biggest surprise huu mwaka. Yeah, kabisa.
So kwa hivyo haija ku affect vile sana.
Unajua, katika familia, maybe ndugu yako mmekaa naye pale tangu mkiwa wadogo, alafu amekuja tu ameondoka, amepata uhamisho ghafla, ama maybe inatokea kwamba hauko tena karibu na yeye, utasikia tu umemkosa, lakini kikazi haini affect chochote.
Hapo awali kabla John Matata pale kumove kwenda Hussein Band pale, nimeona mmefanya shows kadhaa na Fadhili Bavyombo wa Hussein Band pale. Sasa hivi uhusiano wako wewe na Fadhili Bavyombo ukoje?
Bavyombo, nikisema Bavyombo ni rafiki yangu nitakuwa nakuwa mnafiki kidogo. Bavyombo si rafiki yangu, ni mshikaji, yani ni mtu ambaye tunaweza patana tukasalimiana na kila mtu akafanya shughuli zake, lakini nikisema ni rafiki yangu nitakuwa nakosea kwa sababu si mtu ambaye tunaweza kupigiana tukapiana madili na nani, tunajuliana hali kila siku, hapana. Lakini ni mwenzangu kikazi, ni ako na kampuni yake, niko na kampuni yangu, sometimes ananipigia kuhusu kazi zake, lakini hatuna ukaribu sana. Na haijatokea kwamba kuna kazi yote imetokea ikatuunganisha pamoja tukafanya kazi pamoja, lakini ikitokea tutafikiria, because pia mimi niko na watu wangu ambao wanaamua mambo kama hayo. Ikija na ika kwa meza tuna discuss, then watakavyoamua tunafanya.
Ndio. Na unajua katika kila kampuni wa kuna kusaini mkataba pale, mtu akimake an instant move pale anapigwa penalty pale. Je, katika Msenangu Band kuna mkataba ama hakuna mkataba wakati msanii ana join Msenangu Band?
Mikataba iko, lakini John hatakuwa tumemsainisha mkataba wote. Kwa hiyo kutoka kwake hakuna mkataba unamfunga. So siwezi sema nitamfaini ama nini, hapana. Tena yule ni kijana mdogo anahitaji kukua, na hapa kwa Msenangu anajua mimi niko.
Na maybe aliona kwamba hasa hapa kuna Manu, mimi siwezi kutoka zaidi hapa nilipofika. So akaona aende mahali ambapo ataenda kuwa yeye ndio kama lead singer ama lead vocalist ili kwamba apate nafasi ya kutoka zaidi. So ni uamuzi mzuri, sioni kama ni uamuzi mbaya. Mimi furaha yangu ni kuona Matata anakuwa, no? Because watu wamemjua Matata kupitia Msenangu Band. Japo tulikuwa naye katika Sumilani Band, lakini hakujulikana sana kama venye alikuwa Msenangu Band. Kwa hiyo miaka 3 tumekuwa naye, amepata fursa ya kujulikana na nafikiri hiyo ndio sababu mojawapo ambapo wamemuona wakaona anaweza kuwasaidia ndio akaenda kule.
Message yako kwa John Matata ni gani?
Ajitahidi, yuko kwa kampuni ya wenyewe, ajitahidi. Ningependa siku moja nimuone pia naye amesimamisha kampuni yake na tu compete na yeye. Nitasikia raha sana venye sasa nilikuwa Sumilani, sasa naweza kaa na watu wa Sumilani wakaona na kazi yangu na waka appreciate. Pia mimi nataka Matata nimuone siku moja amefungua kampuni yake, nifanye naye kazi akiwa kwa kampuni yake, nitasikia vizuri sana.
Sasa hivi vile ambavyo John Matata ametoka pale Msenangu Band, je, mko na mpango wa kusaini msanii mwingine ama Msenangu Band itabakia tu vile bila John Matata?
Hakuna mpango kama huo. Yaani hatufikirii kusaini mtu yeyote kabisa. Kwa sasa tuko vizuri, tuko sawa. Unajua, nikwambie Jomba, pale Msenangu tumezoea kugawa majukumu. Na hata sasa hivi Jomba ukiingia Msenangu tutakupatia nafasi yako ya kucheza. So because umekuja pale, si kama umekuja kuziba shimo, umekuja kutaka kujikuza. Tutakupatia list ya nyimbo kama 5 ama 10 ufanyie. So mimi itabidi nipunguze list yangu. Unaona? Nitapunguza list yangu ili tugawe masaa upate pia wewe chance ya kufanya kazi. Lakini mimi nikiamua kufanya kazi zangu zile nyimbo zangu naweza fanya kuanzia saa 1 usiku mpaka asubuhi saa 12. Yeah, so kuondoka kwake tunafanya tu adjustments kidogo tu, alafu kila kitu kinakuwa sawa.
Si kiki.
Si kiki, ni kitu iko. Ni kitu iko. Ya, ilipoanza kujitokeza hiyo kitu, watu waliona kama ni kiki. Mimi sifanyi kazi na kiki Jomba. Na kama nitafanya kiki, ni kiki ambayo najua itanisaidia na si kiki za kijinga kijinga. Yeah, so mimi nitafanya kiki ambayo najua hiyo kiki ikiisha, hilo vumbi likisettle, Manu Bayaz atakuwa amejiongezea kitu fulani katika career yake. Lakini kiki ambazo ni za kitoto kitoto mimi siwezi fanya.
So wasanii kufanya kiki ni vizuri ama ni vibaya?
Yategemea, fanya kiki ambayo itakukuza, si kiki ambayo itakuletea, itakuvunjia heshima ama itakushusha. Kiki yategemea unaifanya kivipi. Mimi unaona, issue kama umechunguza, sometime back kuna mambo yalitokea, mambo yakatokea, watu wakarushiana maneno. Kitu kama ile kitokea, mimi simekoma niko na kazi nyingi za kufanya. Niko na nyimbo nyingi ambazo nimetoa. Kitu kama ile kitokea, mimi natoa nyimbo na so nikitoa ile nyimbo ina level up kila kitu. Kila kitu ona kama story ya Matata ilipotokea, mimi nikaachilia nimependwa tena. Imepata attention 100%. So mimi hivyo ndo nafanya kazi. So natumia kiki kujiinua. Situmii kiki kunishukishia heshima ama kunirudisha chini. Yep.
Kwa wale mafans wa Msenangu Band ambao wanakutazama sasa hivi na wako na hisia nyingi sana kuhusiana na kuhama kwa John Matata, unawaambiaje? Kwa sababu niliangalia pale katika ile post ambayo uliweka pale katika ukurasa wako wa Facebook pale kulikuwa na hisia tofauti tofauti. Unawaambiaje mafans wa Msenangu Band?
Unajua inafaa tuheshimu maoni ya kila mmoja. So hao walipeana hisia zao kupitia kwa comment section. Siwezi kuwashtumu kwa sababu kila mtu ako na hisia zake kuhusu Msenangu Band, kuhusu Manu Bayaz, kuhusu Hussein Band na kuhusu Matata. Kwa hiyo mtu hawezi sema huyo venye ameenda huko amechemka, alafu uanze kumwambia wewe usiseme hivyo. Hapana, ni hisia zake zile, wacha aziseme. Unaona? Kuna mwenye anasema venye ameenda huko Msenangu Band imeisha. Unaona? Ni hisia zake zile. So tunawaruhusu kila mtu apeane hisia zake. Mwisho wa siku watajionea kazi. Ya, kwa sababu hata kuna kitu nilikuwa nimepost juzi kwamba let's see what happens in the battlefield, kwa sababu huu ndio uwanja wa vita. So acha tufanye kazi tuone kama wataona kuna weakness popote, then watajudge. Yeah.
Sasa uko tayari kwa kazi na lolote litakalokuja pale?
Tena zaidi. Unajua jumba zile nyimbo zenye hawa jamaa zangu wanaimba kina Kufanyiza, kina Matata, si eti kama mimi siwezi kuziimba. Ni ile tu siwezi taka kufanya kila kitu mimi mwenyewe. Because kuna siku mimi nitakuwa siko kwa band, maybe nimeshikika na kazi ama siko karibu, unaona? So mpaka hawa jamaa pia wakuwe na list ya nyimbo ambazo wanaweza kuzifanya before mimi, unaona? Lakini nikiamua kufanya, nafanya tu Jomba, nafanya vizuri. Na hata tumekuwa kwa show nyingi sana, watu wanalalamika sana Manu Bayaz anaingia stage Kuchelewa kwa sababu mimi huwa naingia stage saa 6:30, saa 7 huko. So nikiamua sasa hivi naingia stage saa 4 ama naingia saa 5, so wale mashabiki ambao walikuwa wanapenda sana nyimbo zetu watafurahi. So hii kitu imekuja the right time ambapo mimi nahitaji ku pull up my socks, nifanyie list iwe ndefu zaidi, na already niko nayo, so sioni kama kuna challenge kubwa sana. Yep.
So mashabiki watarajia nini from Msenangu Band kuanzia sasa?
Hamna lingine, ni kazi tu, kazi tu, kazi nyingi. Kuna video tumefanya, Amina inatoka maybe next week ama in the next 2 weeks. Nimependwa tena, tunapanga kufanya video. Kuna nyimbo nyingi ambazo tuta release before Valentine. Nafikiri kuna nyimbo kama nyingine moja tutaachilia. So tutaweka tu on toes, make sure Msenangu Band inabakia pale pale ilipokuwa ama hata imepanda juu zaidi. Yep.